Na hivyo ndivyo wanavyotakiwa wawe Waislamu, wawe na msimamo kiasi cha kwamba makafiri wajue Waislamu hawataki kuchezewa katika dini yao. Sio kama leo makafiri wanawajua Waislamu ni mbende mbende sana katika dini yao. Unaweza ukawafanya chochote, hawana lolote la kufanya. Haiwezekani kuwa hivyo kwa wenye imani ya kweli. Allah anatuambia muna kigezo kizuri kwa Ibrahim. Idh qala liqaumihi, pale aliposema au idh qalu liqaumihim inna buraau minkum, tunatangaza rasmi hadharani kwamba sisi tunajitenga na nyinyi. Inna buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillah. Tunatangaza rasmi hilo muelewe. Na kwa kutangaza hili, wabada bainana wa bainakumul adawatu, tayari umeshadhihiri baina ya waumini na makafiri wadui. Walbaghdhau, waumini na makafiri pana chuki hazimalizi. Walbaghdhau abadan, maneno haya anayasema Ibrahim alayhi salam. Wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdhau abadan. Inaondoka lini chuki sisi na makafiri? Unaondoka wapi lini uadui sisi na makafiri? Hata tuuminu, hiyo hata ya ghaya, bimaana ila an tuuminu billahi wahda. Uadui sisi na nyinyi utamaliza pale tu mtakapotamka shahada. Lakini leo hakuna baina ya makafiri na waumini uadui huo. Na hata kama ingelikuwa Bwana Mtume anakuja leo, angelishangaa sana. Aka yule Hamza kafa kwa lipi? Wale maswahaba zangu walikufa kwa yepi? Mboni Waislamu wanaishi na wasiokuwa Waislamu hivi?